Rais John Magufuli leo amezindua majengo ya kisasa ya hosteli za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mradi uliogharimu shilingi bilioni 10 na kutekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambapo ametoa wito kwa watendaji wa serikali wasio waaminifu kujifunza na kuacha tabia ya kutoa kandarasi kwa watu wa nje kwa lengo la kujinufaisha binafsi na kuiumiza nchi. Tujiunge na Fredi Mwanjala kwa taarifa zaidi.
Kabla ya kuzungumza wakati wa kuzindua majengo hayo 20 yenye ghorofa 4 kuchukua wanafunzi 3840 kwa wakati mmoja, Dr. Magufuli aliiomba hadhira iliyokuwepo mahala hapo kusimama kwa dakika moja kuwaombea askari 8 wa jeshi la polisi waliouawa katika msitu wa Jaribu mkoani Pwani wakitoka kubadilishana lindo. Dr. Magufuli amesema wakala wa majengo Tanzania TBA wameonyesha kuwa wazalendo kwa kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 90 zilizokuwa zitumike na mkandarasi wa nje, na kwamba hilo ni jibu kwa Watanzania kwamba wanaweza kuijenga nchi yao wenyewe na kwamba sasa zile zama za wapigaji zimekwisha.
Kwa mfano huu wa bloko 20 za ghorofa 4 ambazo zimejengwa chini ya miezi 8, liwe fundisho kwa sisi viongozi tulioko serikalini ambao huwa tunazoea kutoa tenda zenye gharama kubwa kwa manufaa yetu, lakini si kwa manufaa ya Watanzania, hasa Watanzania wa maisha ya chini.
Aidha, katika hotuba yake hiyo iliyogusa masuala kadhaa yanayoendelea nchini, Dr. Magufuli kwa mara nyingine amerudia wito kwa Watanzania kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali za kupambana na vitendo vinavyokwenda kinyume na maadili.
Kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ninajua sasa hivi mmeshaanza kufundisha wanafunzi wanaochukua degree ya medicine. Siku nitakapofungua Mloganzila, wanafunzi hawa wahame hapa.
Licha ya ukamilishaji wa mabweni haya, lakini pia nafurahi kuifahamisha hadhira hii kwamba vile vile tumekamilisha ujenzi wa hospitali ya kisasa kabisa ya kujifunzia ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi iliyopo Mloganzila. Na Mheshimiwa Rais, hivi karibuni tutakuomba kwa heshima kubwa uje utuzindulie hospitali hiyo.
Kila jengo lina ghorofa 4 na kila ghorofa lina vyumba 12 ambavyo kila kimoja kina uwezo wa kutoa malazi na nafasi ya kusomea kwa wanafunzi 4. Kwa hiyo kila ghorofa itakuwa kwa ajili ya wanafunzi 192 na mradi mzima unatoa nafasi kwa wanafunzi 3840.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha kampasi ya Mabibo wamezungumzia umuhimu wa hosteli hizo katika nyanja mbalimbali.
Kwa mfano, uchukulia mfano kwa mtu wa Mabibo, kwa kila siku anatumia 800, asubuhi 400, jioni 400. It means akipunguziwa 500 kwa mwezi itakuwa ni shilingi 15,000. Umeona? Sasa kulinganisha na gharama hapa 800 inakuwa kidogo inasaidia, tofauti na mwanzoni.
Usafiri ulikuwa mgumu sana kwa sababu hasa kipindi cha mtihani tulikuwa tunakosa vipindi, mfano tunang'aniana usafiri hivi, tunakimbizwa, tunafanya nini? Kwani tulivyokuwa tunachelewa hasa katika masomo, kwenye mtihani tunachelewa, lakini kwa hapa tunaona ni karibu zaidi. Tunaweza tukafanyaje? Tunaweza tukamudu hata kwa kutembea kwa mguu, tunaweza tukafika hadi pale shuleni kwa urahisi zaidi.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.